Mwongela. Mwenzangu ni Suleiman Yeri, tuko naye Khadija kwenye mitandao ya Zoom. Na kabla sijaenda mapumzikoni, mtazamaji, nilikuwa nawasimulia swala ambalo limeweza kumkumba mmoja wetu. Yeye ana miaka 33, alikuwa ameolewa, ana mtoto wa miaka 7. Kukatokea mushkil katika ndoa yao, akaamua kwamba yeye hataketi katika nafasi ile, atajiondoa na atajitafutia maisha kama yeye. Fast forward 2021, ana mwanamume mwingine, ana mchumba ambaye anasema kwamba anampenda, lakini amekutana na huyu aliyekuwa mme wake, alikuwa ndo amezaa naye, na anahisi kwamba kuna zile unresolved issues. Anasema kwamba kuna uzito fulani ikija kwa baba ya mtoto wake, lakini vile vile anasema kwamba anampenda yule mchumba wake. Ameweza kumkubali yeye na mtoto ambaye amekuja naye katika ule uhusiano. Kwa hivyo hili swala kwanza kabisa ningependa kumrushia Khadija akiwa county 001. Mwanamke huyu utaweza kumshauri vipi asubuhi ya leo? Khadija, kama unanipata, uwanja ni wako.
Nahisi kazi utarudia swali. Khadija, kama unanipata vizuri, ukiwa pande hizo, kuna swali ambalo Kadzo analiuliza hapa. Sijui kama unanisikia vizuri upande huo Khadija. Khadija, sijui kama unanisikia vizuri, manake kuna swali ambalo Kadzo analiuliza kuhusiana na acha Kadzo aseme swali hilo.
Khadija, unanipata? Ya, sidhani ananipata Yeri. Labda wewe tuanze na wewe kwanza. Ule mwanamke utamshauri afanye vipi? Atafikiria na akili ama ataweza kutumia hisia zake kudili na swala hili?
Ni lazima atumie akili zake anapofuatilia swala hili Kadzo, kwa sababu kama alikuwa ashajitoa mambo yashaenda nini, na sasa hivi ameamua kwenda na mchumba mwingine, amue tu kwenda ile njia ambayo amemfuata tayari sasa hivi, sio lazima arudi Misri. Kama ameamua kwenda Canaan, aende Canaan tu.
Huhisi kwamba kuna uzito fulani, manake huyu alikuwa ni mume wake na zaidi ndiye baba wa yule mtoto wake wa kiume ambaye ako naye.
Kilichomtoa kilikuwa nini? Unajua saa nyingine haina haja ujiregeshe katika mikono ya simba ama katika matatizo ambayo ushayakwepa ama ushayaepuka.
Najuaje mimi, anasema tu ni mushkili. Naam.
Jambo rahisi ni hivyo tu, uweze kuondoka mapema, ujitenge kutokana na maswala kama haya.
Naam. Kwa hivyo atofautishe kazi ya yule mume ama aliyekuwa mume wake, kwamba wewe bado ni mzazi lakini huwezi kuwa mume wangu.
Ndio, kwa sababu ushajua tatizo liko wapi, na kama unajua tatizo liko wapi ni rahisi kukwepa katika swala kama lile. Lakini ukianza kufikiria venye Fadhili alikuwa mkali maswala fulani, Fadhili alikuwa ananipeleka out tukila ice cream, Fadhili alikuwa ananipeleka si mahali fulani tukifanya nini, basi utakuwa umekwama.
Haya, nadhani kwamba umeweza kushauri kama mtoto wa kiume kwamba wewe ungekuwa katika nafasi hiyo, ungemwambia afikirie na akili na sio na hisia zake. Lakini kwa mtoto wa kike Yeri, nakupatia garanti 100% kwamba hilo ni jambo ngumu sana kuweza kufanya. Maanake huyu ni mtu ambaye umeweza kuketi naye, ni mtu ambaye una mtoto naye, ni mtu ambaye tayari unamjua ukucha wake. Sijui kama umeenda kwenye bridal shower nyingi wanakuambia kwamba wanaume ni wale wale package ndio tofauti, lakini ndani ni yule yule. Kwa hivyo unaweza kumwambia ende na huu mchumba, kumbe hata ndio wasi. Sijui kama umeweza kumpata Khadija kwenye mitandao ya.
Wacha nijaribu kuzungumza na Khadija kuhusiana na swala zima hili. Khadija, kuna kisa ambapo Kadzo hapa ameuliza swali kuhusiana na kwamba Yupo dada mmoja ambaye alikuwa na mumewe wakatalikiana na wapo na mtoto mmoja, na sasa hivi yupo na mchumba mwingine ambaye tayari yuko tayari kwenda kwao kupeleka mahari kule kwao. Lakini hivi majuzi katika pitapita zake za Gikomba akakutana tu na yule aliyekuwa mumewe wa zamani, na yule mumewe wa zamani anamwambia kwamba mi natamani jamani, turudi tena tuoane, maanake mtoto wetu tuweze kumlea. Wakati huku yuko katika uchumba na mtu mwingine, na pia anasema anampenda, lakini amefika mahali amechanganyikiwa, anafaa kutumia nini? Akili, hisia ama mihemko, ama yeye afanyeje?
Naam, kwa kweli hapo anafaa kutumia hisia na pia hisia na akili at the same time, kwa sababu unaona hapa kuanzia wametengana na yule mwanaume hawakufuatana kutafuta suluhu, na wamepeana muda mrefu bila kulizungumzia tatizo, wakaona kuwa hili pengine tatizo hatuwezi kabisa kulitatua, kwa hivyo kila mtu aende na njia zake. Yani it was unfinished business. Sasa itakuletea tatizo katika relationship ingine yoyote ambayo utaingia, kwa sababu hisia zako bado zinampenda huyu mtu mwingine. Asiseme huyu yuko naye anampenda, mwelezea historia yake vile walivyokosana na yule mwingine, yule akawa ni ampatie ile sympathy tu peke yake. Sasa yeye akajikuta kuwa yule anamjali sana, kwa hivyo akaanza kupendezewa na caring yake, lakini sio eti anampenda. Maanake unapokuwa umempenda mtu mwingine ni vigumu sana kuwa confused katika ku make decisions. Sasa huyu mume wake waliyetengana na mtalaka wake, ina maana wao walikuwa wanapendana, lakini walipokosana hawakutafutana ili kuzungumzia tatizo warekebishe. Waliachana kwa mihemko hizo, hasira, na kila mtu akaenda njia ya kwake, na hawajawahi kuzungumza kutafuta suluhu, waliacha hivyo. Na mwanamke pia alikuwa hajapona, na pengine huyu mwanamume hajapona. Siku yoyote katika mahusiano, kama umekosana na mtu na haujapona vizuri, usiingie katika mahusiano mengine, confuse. Hapa ina maana huyu mke alikuwa hajapona na katika mahusiano mengine, ina maana kuwa yule uliyekosana huwa huru kuzungumza naye chochote, mnaweza hata mkakutana mkanywa kofi bila zozote. Unapokutana na mtu ambaye mulikuwa naye kitambo, alafu ujione katika hali ya kuwa mnaweza kuzungumza vizuri, basi huwa mumeona na kila mtu anaweza ingia katika relationship ingine.
Hivi Khadija, unasema kwamba tunaweza zungumza ma ex na
Na haya maex, na nilisikia maex yanabaki kuwa maex tu, tuanze kuangalia Y na Z zilizoko mbele.
kuangalia Y na Z zilizoko mbele.
Ex unazungumza kama kuna jambo muhimu ama kuna msaada wowote you feel unaweza kusaidiana na yeye. Sio lazima ati muwe mtarudisha yale mapenzi na nini, lakini kuna misaada kama msaada wa kawaida wa kijamii. Naweza siku moja ukawa utanisaidia katika tatizo fulani, nimeangalia mtu, nimekuambia we unajuana na mtu mwingine, ukanidirect kwake akanisaidia. Kwa hivyo watu huwa hawakati kabisa mahusiano, na ni vigumu hata ukijitahidi, lakini kama umepona utaweza kuzungumza na ex vizuri, lakini kama haujapona hauwezi kuzungumza naye. Ukijikuta huwezi kuzungumza na ex, unagombana. Ukianza la kwanza la pili mnagombana, jua wewe moyo wako haujapona kidonda. Kwa hivyo
Sijui.
uanze kupona kwanza ndio utafute mchumba mwingine, kwa sababu utachukua yale makosa ya yule ex wako utambandika huyu ambaye unamtaka sasa, ambapo sio vizuri. Lakini ukiwa umepona utakuwa hauwezi kujaji watu wote weko sawa.
Ili Khadija, tusitoke kwenye mada tuanze kuingilia katika ex, manake nashuku hiyo ni mada ya kivyake pia. Kuna wakati ambapo mnakwaruzana, manake wanasema Ni kama vikombe ama kama glasi, kuna wakati lazima zinagongana pale ndani.
Wanasema ndoa
Zinapogongana zile glasi ndani ya ndoa, watu wengi unakuta mara mwanamke ameamka amechana chana sijui passport, amechana chana sijui nini, yaani mtu anaenda anachana chana passport. Hapo huwa amefikiria ama ametumia tu hisia ama mihemko tu.
Kwa kweli hapo hajashirikisha hisia zake. Anafanya maamuzi kulingana na mihemko peke yake, kwa sababu hizo ni emotions ambazo zimesababishwa na kitu fulani. Lakini kama ni hisia, hisia lazima uzishirikishe na akili, kuwa ndio nahisi hasira sana, lakini je, nikichana hii passport itakuwa ndo nimepata suluhu, ama kwa njia nyingine nitakuwa nimejitia hasara, maanake nitahitaji kutoa ingine, na hiyo tena ni mfuko wangu. Kuna vitu vingine ambavyo wakati una hasira pia usiwe rahisi ama haraka wa kufanya uamuzi mwingine wowote. Sio vizuri kabisa kufanya uamuzi ukiwa na hasira.
Shukran Khadija. Kuna wanaume ambao nilikuwa nimewafanyia sampling hapo awali kabla hatujapata
Kabla mitandao ya Zoom, ni kwamba kuna wale ambao kidogo wanakuwa ni matapeli wa hisia. Mtu anajua wazi kwamba mimi Kadzo sipendi ukidili na ishu kihivi, lakini wewe kwa kusudi tu huwa sielewi kama ni kujisahaulisha ama ni kujifanya mpumbavu ama basi tu wa decide kwamba nitatia kuni liwake liwake. Kuna wanaume katika mahusiano na katika ndoa hii leo Khadija, ambao kidogo nitasema ni mtapeli, maanake anajua wazi anakukosea, lakini hivyo hivyo mtu anapaswa adili nayo kivipi?
Kwa kweli unapomuudhi unayempenda, jua maudhi yatakurudia wewe. Utafanya kitu kwa kusudi, alafu hasira, usi expect ati atatulia, atakuwa na hasira. Zile hasira zitakurudia wewe. Sasa kabla ya kumfanyia maudhi ama kufanya kusudi, ina maana haujali hisia za huyu ambaye unayemfanyia. Maana kama unazijali hisia zake hautotaka kuziumiza. Ina maana huyu mtu anayerudia na kurudia hampendi huyu aliye naye, hampendi. Na huyu ambaye yuko na huyu, tuseme huyu binti yuko na huyu mwanaume wa aina hii, ye mwenyewe pia hajawahi kuangalia akajiangalia value yake, thamani yake ni nini. Na manake ukiingia katika mahusiano unakuwa tayari unajijua, mimi nataka mtu aina gani, nataka kubebwa vipi, na iwapo huyu mtu hataweza kunibeba vile ninavyohitaji, then simuhitaji. Sasa ambaye analeta kila siku huyu, kama wewe mwenyewe bado una moyo wataka kuvumilia, vumilia, lakini sidhani kama utakuwa na uvumilivu wa muda mrefu, maanake hakuna mtu katika mapenzi anahitaji kuumia tu kila siku.
Unajua
Dadangu, hawa ndugu zetu si wenzetu kabisa, manake unakuta kwamba zaidi wanasema kwamba Yeri akiwa ameamua kwamba ni mtu fulani na muongeza mke wa pili, kucha zote atakufichia, labda ukamtafuta Mrs. S akakuibia sisi. Oh.
Sasa swala la mke wa pili na swala la hisia limetoka wapi?
Ngoja namalizia nukta yangu basi, unidandie hata sijamaliza. Haya, CEO anatafuta mke wa pili. Pale ambapo anatafuta mke wa pili, siku zote Khadija, CEO ataficha kucha. Yule ambaye anamjua uhalisi wake, matatizo yake, mapungufu yake yako wapi, itakuwa ni Mrs. S ambaye kwa mara nyingi utakuta kwamba hamtajuana mpaka pale ambapo ile ndoa ya mkeka itafungwa. Sasa utamwambiaje msichana mdogo ambaye anaingia katika mahusiano kuweza kujua kama huyu mwanamume watawezana, wataweza kusuluhisha matatizo katika uhusiano ama ndoa yao? Ni tips gani utawaibia wasichana wadogo ambao wanaingia? Manake mara nyingi hawa ndugu zetu wanajua sana kuficha kucha.
Kwa kweli
Ni tuwachokoze, utafute huku gombana katika kuchumbiana ili umjue ama ufanyeje?
yeyote anaye wajua vitu vingi katika kuchumbiana, we mwenyewe unafaa uangalie uaminifu wa huyu mtu uliye naye. Ukianza na delay ya mtu amekupigia simu, mnaenda kukutana pengine kwa kofi, Mtu anakudanganya ameshatoka nyumbani. Background, unajua wanawake hisia, masikio yao yako sharp sana. Wewe hauko kituo cha basi, lakini unamdanganya kuwa already umeshapanda gari. Anasikiza huko background, anasikia hakuna lolote, anajua huyu ananidanganya, hajatoka nyumbani. Uongo unaanza mwanzo wa mahusiano, umeuchukua ukachukulia ni poa, akachelewa kama wanawa ukachukulia ni sawa. Ujue huo ni uongo ambao unaanza. Sasa katika kile kikao mtakuja kukaa, kuna mazungumzo gani ambayo yatakuwa hayana uongo ndani yake? Maanake dalili imeanza kuonyesha. Utazungumza, kuna vitu hayako mwaminifu huyu wewe unazungumza naye, lakini wewe bado unampatia nafasi. Ina maana kuwa uko tayari kwa kumchukua na urongo wake kuishi, ambapo itakuletea shida baadaye. Decisions zingi mnazungumza, muna date, ulizaneni vitu vya maana ambavyo viko ndani ya ndoa. Msiulizane habari ya shangazi na anti, sijui nani alikuja akafanya nini. Zungumzeni maisha yenu. Muulize mtu, katika maisha yako umepanga kuwa utawahi kuongeza mke? Ili nataka nilijue. Kama utaongeza, kama ni kukukubali, ni kukubali jinsi ulivyo na kuwa utakuwa na uwezo wa kuongeza mtu, lakini usiniambie hautaongeza alafu baadaye hili lije. Ni kama vile pia financial issues zinakuja vile vile, tutamsaidia nani wakati gani, pesa zetu tutazitumia vipi? Haya mazungumzo yote yanafaa kuwa kabla ya ndoa, makubaliano mengi, ili unapoingia kwenye ndoa zikijitokeza, jua huyu mtu alikuwa ana urongo mwingi, wewe mwenyewe uliukubali, kwa sababu mara za kwanza kuna vitu vinajitokeza, alafu unasema atabadilika. Katika maisha yako wewe huwezi kumbadilisha mtu mpaka mtu atake mwenyewe kubadilika, aone kuwa kuna umuhimu wa yeye kubadilika, na mpaka atambue kuwa kuna udhaifu fulani na nafaa nibadilishe maisha. Bila hivyo kazi huwezi kumbadilisha mtu kabisa.
Khadija, umezungumzia nukta nzuri ya kumbadilisha mtu tabia zake.
Khadija,
Tukiangazia tuna katika mada yetu kuu leo hii, hisia, mihemko na kufikiria kwa akili. Unajuaje kwamba huyu Kadzo naenda kumwoa ni mtu ambaye yeye hufikiria tu kila siku kwa mihemko? Na nitajuaje huyu Kadzo ni mtu ambaye tukikosana ama tukikwaruzana atafikiria kwa kutumia hisia na kwa akili zake ndio tupate suluhisho ya matatizo?
Munapokuwa muna ukaribu wa kujuliana hali kila wakati kama wachumba, lazima kuna kupatana, kukosana kutakuwepo hata katika hali hiyo changa. Alafu utapata kuona reaction ya huyu mtu. Hakuna mtu anaweza ficha mihemko kama ni mazoea yake. Unajua ni vile alivyo, ni desturi yake, vile alivyolelewa. Kuna wale wamelelewa kuwaona pia wazazi wao wakireact hivyo na wakachukulia ni hali ya kawaida na wakakuwa nayo, sasa weko nayo. Kwa hivyo yeye kwa vile ni tabia haiwezi kufichika, itajitokeza. Kwa hivyo wakati mnachumbiana, hili litajitokeza na jinsi mtakavyohitaji kulisuluhisha, jua katika ndoa litakuwa zaidi, kwa sababu wakati watu wanachumbiana wengi hujaribu kuficha, lakini hata akificha itajitokeza kidogo. Kwa hivyo kama jambo limejitokeza kidogo, tarajia kwa wingi utakuwa uko kwenye ndoa, kwa sababu atakuwa amerelax, hana kitu cha kuficha. Kwa hivyo kama uliwahi kumwambia kitu alafu akashout alafu akamwambia sorry, ujue hivyo ndivyo alivyo. Tarajia mengi zaidi ya hayo katika ndoa,
Pande zote mbili, sio?
pande zote mbili.
Sijui kama Kadzo ana swali la ziada ambalo angependa kuuliza.
Wajua Yeri, kama kuna kitu ambacho nimejifunza leo asubuhi kutoka kwa dada yetu Khadija ni kwamba katika kila jambo Wakati unachumbiana na mtu kwamba antena ziwe juu juu, unajua huna time ile ati oh, anacheka vizuri, ana dimples kama CEO, but then CEO ana dimple moja. Kwenda kwa Facebook kuangalia nani anchati, antena ziwe juu ili uhakikishe mtazamaji kwamba unamwelewa huyu mtu zaidi. Ningependa kujua labda Khadija, ni muda gani unahisi kwamba utakuwa umemsoma na utaweza kutoa kauli nzuri kutokana na mahusiano ambayo uko nayo na mtu? Ni ukae naye miezi 3, ukae naye miezi 4 ndo mjue, ukae naye mwaka, wiki 2? Unahisi ni muda gani mwafaka kuweza kumjua na kutoa uamuzi kama ni mtu ambaye utaviweza? Maji yamechemka, utapika sima, utaoga ama utatia jani ukunywe chai ya rangi?
Asante kwa kweli. Kifikra zangu nadhani miezi 6 ni muda ambao yale malengo yako ulikuwa nayo kuwa na mtu fulani katika maisha utakuwa umeshayaona. Malengo yako uyaeke mbele na uanze kupima malengo yako yanaendana na huyu mtu uliyemchagua, kwa sababu kwa kweli huo ndio muda mwafaka wa kumsoma mtu, na hii ita include communication yenu. Lakini kama mtu communication iko very poor, tarajia huyu hata katika ndoa itakuwa very very poor. Kwa hivyo mawasiliano yanajenga uhusiano, yanaleta ukaribu. Lakini iwapo kutakuwa hakuna mawasiliano, wewe hautakuwa na muda wa kumjua huyu mtu, hata mkakaa dating kwa miaka 2, 3, 4, mawasiliano sio mazuri, hautoweza kumjua huyu mtu. Lakini mawasiliano yakiwa kila wakati, hata mke mvivu utamjua, kwa sababu asubuhi utampigia simu mke mtarajiwa, anakwambia bado yuko kitandani saa 2, saa 3. Sasa unashangaa asubuhi, kazi zile za asubuhi za nyumbani, huyu mtu ameamka amefanya kulingana na hizo tena. Unajua huo wakati wa uchumba tumieni sana mko, kuna opportunity saa hizi, kuna video calls, ndio utake kujua huyu mtu anafanya kitu gani na ni mtu sahihi ambaye unamtarajia. Maanake ukimpigia ile hata hataki kuwasha video, maanake bado yuko kitandani saa 4 asubuhi. Huyu ndo mke unayetaka kumwoa, mm? Alafu katika ile alignment yako umeandika kuwa na mke ambaye ni mchangamfu, mke ambaye ni yani ni very active. Sasa ushapata kitu cha kusoma pale, lakini kama ungekuwako hauko good in communication, vitu vingine kama hivyo utajua. Mwanaume take advantage.